Yo, what up people, it's your homeboy OJ, karibu katika You and I podcast ambayo unapata kupitia Zaidiyanusumedia YouTube channel. I'm in the building, niko na mwanangu Banto, tutakwenda kupiga mastori hapa kama kawaida yetu, au sio?
Yo, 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 yo.
Ndo ile season ama ndo ile siku ya kupiga mastori. So brother, once again, karibu tena, au sio? Karibu sana mwanangu Banto.
Okay, guys, mimi nashukuru sana. Tumerudi tena tena katika You and I podcast.
Kabisa.
Na hii ndio ile siku ya kupiga mastori sana.
Na wanetu wa 94. Wanangu wa 94, msisahau kusubscribe na kuturn on notification bell kwa sababu tutakuwa tunapiga mastori na nyinyi.
1994.
First thing first kabisa bana, kuna vitu vingi ambavyo we've been through sisi kama wana wa 94 na in general binadamu wote, na concerning our parents, au sio? Wazazi wetu wamekuwa wakitusimamia meals tatu kila siku. Na hivyo vitu tulikuwa tukivichukulia for granted sana.
Bwana, watu tukivichukulia poa wanasema.
Tulikuwa tukivichukulia poa, tuona kama hakuna kitu kinaendelea.
Bana.
Lakini sasa life inavyosonga.
Unajua sasa ukiangalia kama sasa hii sisi watu wa 94. Unajua hii ndio ile time ambayo sasa hii wewe kama mtu wa 94, hata kama ni 93, hata kama ni 96, najua unategemewa. Kuna watu wanategemewa vibaya sana na familia na wazazi wenyewe.
Ndio.
So wewe unaona wewe unapata dili sana kushughulikia brother man ama kushughulikia mother ale meal tatu. Na wakati yeye alikuhangaikia mzee, alikuhangaikia yani.
Siku zote ilikuwa yuhakikisha lazima uwe mpiga meal tatu kabisa.
Breakfast umeipata, lunch nayo ndo hiyo umeipata, na ukikosa balaa. Sapa anahakikisha mpaka sapa hujui anafanya mishe gani ili kufanya nini, ili kukupatia wewe hiyo risk, lakini ndo hivyo bana.
Nduru za kukupatia wewe riski. Tulikuwa tunachukulia for granted. Na ndo time imekuja sasa na serikali ya Zakayo wenyewe wanasema sasa hiyo ambao unakula kama ukaribia kufa.
Zakayo mzee, yani ukipiga hesabu hata wale watu ambao wanafanya mjengo, ile pesa yenye wanalipwa 500, unga wa sima tayari yenyewe ndo huo ushafika 200 na 300, sukari yenyewe ndo hiyo 400. Sasa wewe 500 kibarua.
Wala nini hapo kwenye 500? Waacha nini? Wasevu nini?
So wazazi wetu tunafaa tuwashukuru sana sana, shout out to them sana, ni walituhangaikia na walihakikisha tumeshiba.
Sana, shout out to them bana. Sana.
Yeah, that's the only thing.
Hakikisha tumeshiba na vitu zinaendelea.
Yeah.
Na utapata imefikia kiasi kwamba mpaka yani hatuoni hizo ni hustle ambao wazazi wamezipiga sana, ndo mpaka matukio mengine kama haya ya watoto labda ama watu kujiua.
Bana.
Of course nilisikia is it last week kuna kijana wa university, is it Kenyatta University if I'm not wrong, alijitoa uhai alafu akaacha bonge moja la waraka pale.
Yeah. Yeah. Yeah, niliona hiyo story by the way. Jamaa aliamua kujifungia ndani ya nyumba na aliwasha majiko yake mawili. Akaamua kujifungia ndani ya nyumba alafu jamaa akautuna. Okay, sawa. RIP kwake na ameamua kuondokea stress.
Lakini hiyo ni ku degrade kama ile value ya mzazi alihustle kukukuza mpaka ukafika hapo.
Yeah, wajua it's something painful, painful sana. Na hakuna mzazi ambaye anawish kitu kama hiyo itoke kwa mtoto wake.
Of course, yeah.
Unaona? So mimi chenye naweza ambia tu maboys bana, kuachwa ama kuachana ama kupendwa ama kutopendana, kwanza angalia ile love yenye mzazi wako alikupatia, hakukuacha.
Kabisa.
Yaani wewe alihakikisha wewe unakula meals tatu. Sasa mtu ambaye hujazaliwa naye, si ndugu yako, wewe umekuja kupatana naye university. Kwanza wewe umeenda university kusoma ili ubadilishe maisha ya familia yako. How comes wewe unakuja kujiua kisa ya mwanamke ama kisa ya mwanamume? Ya hizi kesi zimekuwa nyingi sasa hivi, watu wanauana, watu wanakufa.
Sana sana sana. Wanakufa, wanajiua.
Mimi nasema tu hivi, please, ukienda university, please, please and please, my brothers and sisters. Wengine hatupata chance ya university, lakini nasema ukipata chance ya kwenda university, please fanya ulichotumwa huko na wazazi wako kufanya tafadhali.
Kabisa. Kabisa. Pata kilichokupeleka.
Pata kilichokupeleka. Watu wanahangaika ili wewe usome.
Hujui pesa zatoka wapi wewe.
Pia wachawi wanahangaika ili wewe uanguke. So usipatie wachawi faida.
Hizo ni challenges watu wanapigana nazo.
Usipatie wachawi faida, please.
Kabisa.
Nenda tulia, soma.
Wewe umeng'ang'aniwa.
Mtu akikupenda penda, usipopendwa achana naye, soma.
Waswahili wanakuambia penda unapopendwa.
Usipopenda bana, achana nayo, songa bana.
Acha. Sasa life ndo kama hiyo, mzazi amenyahangaika, amekufaitia, amekusomesha primary, amekusomesha high school, amekupeleka labda university ndio huko umeenda.
Bana.
Msichana amekuja from nowhere tu, yani mumpatana tena huko university. It doesn't matter how much you've lost ama umespend kwake.
University. Kwanza Kwanza umespend nini?
You can't compare hiyo na what wazazi ambao wamespend bana.
Ndo nakuuliza, what have you spent on her? Kwa sababu wewe mzazi wako amespend na wewe toka uwe mtoto. Toka day one ukianza kuvaa mapampa ama vibinda. Mpaka sasa hivi fika point ya kuwa uko university, that means anaongelea kuhusu 3, 4, 5 ama 10 million on you. Sasa wewe umespend tu vipesa vya baga na pizza ama kumnunulia dress mbili tatu, alafu unakuja kusema ati yo, ati mimi ameendea jamaa mwingine. No, hiyo ni process. Hakuna mwanamume ambaye hajaipitia heartbreak.
Kabisa, hizo zipo, hakuna.
Hakuna mwanamume ambaye hajaipitia heartbreak.
Watu wengi, hata wanawake pia, of course. Hatuwezi tukabase side moja.
Hakuna.
Hata wanawake.
Hata wanawake washapitia heartbreak, but it depends.
These things goes either way yani. It's either mwanamke amekuwa heartbroken ama mwanamume amekuwa heartbroken.
Yeah.
Basi sio mwisho wa maisha.
Sio mwisho wa maisha.
Maisha lazima yaendelee. Kuachana kupo of course, na kama mtu umeachana naye, Mwenyezi Mungu anajua kwa kitu gani amekuepusha nacho. Waambua Waswahili wakwambia kikuepukacho kina heri na wewe.
Kina heri na wewe.
Lile jambo ambalo limekuepuka, Mwenyezi Mungu ana sababu ya kwa nini amekuondoshea kitu kama hicho.
Kweli, kweli.
So tusichukulie for granted vitu kama hivyo kabisa.
Kweli, kweli. In life ni hivyo.
Yaani maisha tunayochukulia hapa poa.
Mi naongelesha tu ndugu zangu, wajua ni wadogo zetu, niko sure wale ambao wanaingia university sahii, hao ni wadogo zetu, obviously definitely ni watu wa 2004, 2005 ndio watu wanaingia ma university sahii.
Ah, kweli kweli.
2004, 2005. So sisi watu wa 94 hao ni wadogo zetu na mbali sana.
Ama wa 94 wanangu, labda tu tumalizia malizia tu kumalizia malizia labda.
Masomo hayaishi. Watu wa 94 hata sahii wanaweza rudi shule, lakini hiyo inakubalika.
Wanaweza rudi.
Lakini wale ambao wana join sahii ndio hao ndo wanapitia hizi stress nyingi hizi.
Ah, watoto wa
Mtu wa 94 ambaye yuko university ashapigwa na maisha.
haizi wenyewe of course.
Anajua mimi naenda fuata nini, naenda fuata kitu ili nichomoke, niende nifuate deal mahali. Lakini hao ambao wametoka tu shule tu alafu wanaingia university, then they always they engage themselves into love issues.
Kweli kweli kweli.
Okay, sawa, kupenda ni process ya life pia, unajichangamsha. Lakini ukishajiengage katika process ya love alafu pia uachwe, unaona kama ni mwisho wa maisha.
Kweli.
That's not fair for your father and for your mother.
Yeah, hiyo sio poa. Maisha yenyewe ndo haya. Sasa yenyewe kila kitu Kenya ni gharama, kila kitu ni expensive, alafu kila kitu ni it's not hard to get.
Yeah. Bana, yeah.
Yani it's hard to get, sorry, it's hard to get.
It's not easy to get.
Yeah, ukiangalia masala kama ya mapassport, kama hiyo certificate hiyo umeenda skuli nini na nini, waifaitia na ndo waichezea hivyo. Sasa passport ni kitu ambacho sasa ni cha serikali, ujue pia kupata matatizo sasa hizi, sijui ma good conduct, makaratasi karatasi kama ID yenyewe pia ni blunder kupata.
Ma good conduct, ID. ID ni blunder sasa kupata mzee. Sasa hii, yani sasa hii vitu ni vigumu sana Kenya, especially Kenya.
Serikali ya Zakayo wanaita hiyo.
Yani unaona kuna msanii Bongo ametuimbia, amesema wale majirani zetu.
Wasema tujishuku ile nyimbo.
Tumejishuku sana, lakini ni kweli.
Tumejishuku, nimeona imetrend sana.
Hajataja ni Kenya, lakini amesema majirani zetu mzee. Alafu vitu vyote vile ameviongea, kizungu kingi ni chetu.
Mahusiano na sisi.
Hakuna stima, tunalala njaa, watu wanajiua. Yaani wanawake ndo hivyo vitu venye wanafanya, wanaume wanajiuza, wanaume vitu wanalelewa.
Wanavyojiuza. Noma sana.
Yani ametutaja, yani Nay ametutaja, Nay ametuvua.
Tena umeamua mtaje ne.
Nay wa Mitego umetuvua uchi. Yani
Lakini yeye mwenyewe hajasema kama ametulenga sisi.
mi hata kama ameongelea Waganda sawa, lakini mimi hiyo nyimbo mi nasema ametuongelea sisi.
Asilimia kubwa ya vitu alivyoviongelea sema hivyo viko kwetu.
Kama basi majirani zetu. So yeye kama Namibia sawa, kama ameongelea Zimbabwe sawa, Sudani sawa, Burundi ama lakini majirani zetu sisi tumeona kama sisi wa Kenya tumebeba kuwa majirani zetu ni sisi.
Sudan, Ethiopia sijui.
Sisi ndio umetutaja. Nay, nisikize tafadhali, umetutaja sisi. Kwa sababu vimbwanga vyote vyenye umeviongelea ni sisi vinatokea.
Na hata ukiangalia huko social media bado kwenye platform zake nyingi sana. Wakenya ni wingi sana ambao wanajishuku kwamba ni wao wameambiwa hilo swala. Jamani, jamani. Yaani Ruto ametufanya mpaka tuanze sasa kuimbwa na majirani.
Imetugusa, imetugusa. Bana mimi naweza sema bana Ruto please, Mr. President, our president. Sasa wewe ndio president wetu. Tukupende tusikupende, tukatae tukubali, you are our president.
Ndio hivyo.
Tafadhali please release our passports, release our good conduct, release everything that people need.
Zimekaa sana bila kuwa release yenyewe. Kupata ni shida sana.
Hizo documents wewe mwenyewe unakaa ukiongelea kuhusu kazi Saudi Arabia, unaongelea kuhusu kazi Germany, sijui unaongelea kuhusu kazi Italy, sijui nasikia hata juzi pia nimesikia venye Pep nini vile Klopp anaacha kazi Liverpool. Nasikia pia Ruto ameenda England kuomba hiyo kazi.
Kuulizia kazi. Hauko serious wewe.
So please just release.
Anaisha huko ni opportunity za kazi zimetokea.
Unajua sasa hivi tunasikia Zakayo wewe ni kupanda na kushuka tu.
Lakini sasa yeye anaona kama kila mahali issue kama hizo za international staff anaona ni opportunity.
Hata mapolisi hawa naona wanataka kupeleka sijui Haiti kwenda kunini, of course, na niliona bado itwa nini sijui judiciary sijui itwa nini ile waliipinga, lakini jamaa bado akapigilia msumari akasema hapa lazima watu waende.
Haiti bana. Wameipinga. Amesema yeye anasubiria tu 2 weeks. I think then sasa bado one week katika hiyo story, anasubiria kitu kama 2 weeks ili swala lipite apeleke. Mi what I know kama mimi ile sijasoma constitution sana, lakini chenye najua ni kuwa bana, angalia, chenye tunaweza saidia watu ni wanajeshi, chenye tunaweza offer ni wanajeshi. Unaona, wanajeshi ndio tunaweza offer, lakini sasa kwa mapolisi bana, kama wenyewe unasema wale ni polisi wa kawaida, Kenya Police bro.
Kwani wanakwenda kule si wanajeshi, ni hawa polisi wa kawaida? Du.
Unasema Kenya Police, Mkenya mmoja anafaa alindwe na polisi wawili. Hiyo ndio ratio ambayo wameweka, 1 is to 2.
1 is to 2.
Unaona? Lakini sasa piga hesabu, wewe mtaani kwenyu unaona kama polisi wawili peke yake wakizunguka mtaani usiku na mchana. Sasa unajiuliza hao 1 is to 2 wako wapi? Sasa mkipeleka wengine Haiti, ni nini mnataka kufanya?
Alafu sasa kitu kibaya ni ile I mean court ime rule out hiyo story kwamba watu wasiende huko masehemu, kwamba huko masehemu bana sio sehemu salama, especially kwa hao mapolisi wetu wa kawaida, sio sehemu salama.
Court ime rule out. Sahii
Maanake ile ni uwanja wa vita ujue kule mwapeleka.
so yamaanisha rais wetu amesema lazima itaenda. So that means koti kwake yeye haina maana.
Haina, by the way, hiyo ni kumaanisha yeye yani he is above the law.
He is above the law. So ameshasema, amesema. Hatuwezi ongelea sana, lakini ndo hivyo.
Noma sana.
Hizo ndo one, one two ambazo zinaendelea ambao tunaona bana.
Bwana Ruto anazipiga na of course hizi issues hizi za kuforce vitu zimekuwa zikichukua headlines sana, especially Kenya. Hata I think jana, if I'm not wrong, kuna hiyo petrol station yenye ili explode hapo, na hivyo hivyo tunaona ni mambo ya forcing issues.
Aha. Yeah. Juzi.
Hao jamaa nasikia walikatazwa license sijui zaidi ya mara tatu, hicho petrol station ikavunjwa ikawa demolished, gas station sorry, ikawa demolished zaidi ya mara moja pia mara mbili sijui mara ngapi.
Juzi. Juzi. Yeah. Gas station, yeah. Mara mbili, yeah.
Jamaa akawa ashikwe sijui na kesi kotini.
Alikuwa afaa ashikwe, ana kesi, yeah. Yeah.
So jamaa amekuwa ameforce yani.
Yeah. Sasa watu wanajiuliza hii issue ilikuwa nini, vile watu wamekuja kufanya inspection sana pale kwa mahali karibu mara tatu. Wamefanya inspection pale pa mahali karibu mara tatu, hata zaidi ya mara 10. Yaani kwa sababu gani? Why is this gas station in a residential area? Haiko mahali pazuri. Unanipata? They knew kutakuja kunaweza kuwa.
Na explosion.
Unajua wewe unaambiwa safety ni muhimu.
Safety. Unajua vitu kama vile ukitengeza lazima uconsider safety kwanza.
Unaona? So mi nashangaa mbona baada ya hiyo incident kutokea, nasikia walishika security guard alikuwa yalinda hapo.
Security guard. Sasa security guard wamshika, kwani yeye ndio mwenye nini?
Sasa wale security guard na yeye si mwenye wa sehemu, lakini nasikia Ruto amesema afaa ashikwe huyo mwenye huyo mwenye
Wale watu wako serious wewe. Security mwenye gari. Huyo jamaa si alishakuwa attempted kushikwa tayari na sijui na issue za crimes, alafu bado wakamwachilia.
5 years bana, bado kuna mkono wa mtu. Kuna mkono wa mtu.
Hapo
Kuna mkono wa mtu.
hapo kuna mkono wa mtu kwenye
Mi naweza sema wewe kama Mkenya ambao unasikiza hii podcast, chunguza zaidi. Kuna big story behind hiyo issue.
Yeah, by the way, kuna uwezekano mkubwa sana.
Yeah, kama ni yeah, kuna yani ni issue ambayo iko na miaka kama 10. Iko na incidents za miaka kama 10, so kuna mkono wa mtu. Yeah, so tuchunguze tu.
Serikali hapo lazima wana kitu cha kuambia wananchi.
Yeah, serikali.
Kwa hiyo huwezi niambia watu wamekatazwa license more than mara tatu sijui
Yeah. So hiyo ni serikali either ya Kibaki na Moi, nani ya Kibaki na Uhuru either, ama ni serikali ya Uhuru na Ruto.
na Uhuru. Na Ruto. Maana na Ruto amehusika zote, maanake kama ni Ruto na Uhuru bado si Ruto alikuwa.
So Ruto alikuwa ya.
Na sasa yuko yeye na Riggy G bado yeye ndo, kama ni hivyo the same thing tu.
So inaweza kuwa rais hahusiki, lakini vijakazi wake ndio wanahusika.
Wenyewe.
So ni hivyo tu.
Lakini serikali ni yake. Unajua ukifanya kitu italaumiwa serikali, pia president ndo ataonekana kama yes ndio big fish.
Serikali ni yake. Ya, ataonekana kama hafanyi. Ndio maana sasa rais wetu pia amekamata akasema huyo jamaa kama akamatwa.
Akamatwe.
Lakini sasa tuseme akikamatwa asikamatwe, ama hata akikamatwa alafu baada ya miaka kama miwili mitatu uone kesi imeisha.
Aachiliwe tena.
So hiyo haileti point yote.
There is no point. Sasa hiyo ni mambo ya kuforce. Unajua sasa hiyo kuforce yeye mwenyewe ndio yuanzisha. Kama kupeleka huko masoja sijui wapi.
Watu wa Haiti, yeah.
Hiyo si kama kuforce issues.
Yeah, that means
Na huyo jamaa pia aliforce issue.
kama huyo jamaa anakunga wewe mkono pia atafanya the same tu.
The same tu. Atafanya tu the same thing.
There's nothing that will do to me.
Kabisa.
Bas, alafu story ndo hivyo.
Ambao tunamkopia like father like son.
Like father, like ndio baba yetu bana.
Si ndio?
Bala tuigizie vitu vizuri vizuri ambavyo of course kama kuna mifano mizuri ya kuigwa, kuna mifano mizuri ya kama kina Eric Omondi, vile vitu ambavyo wanafanya, vile vitu ambavyo kiongozi afayo anafanya.
Yeah. Eh bana, shout out, shout out bana.
Jamaa wanasema ni clout, lakini mimi naona anafanya vitu poa, of course.
Hata iwe clout isiwe clout, lakini those people who
Being helped yani.
are being helped through Eric Omondi bana, mimi naambia bana, shout out Mr. Eric Omondi bana kwa kazi nzuri unayofanya. Shout out sana Mr. Eric Omondi, mimi nakupatia, sio rahisi.
Sio rahisi. Sema watu wanasema akiingia kwenye siasa itakuwa tena story nyingine tofauti.
Hiyo ni story nyingine tofauti. Unaambiwa afadhali
Acha tujudge kile tunachokiona kwanza.
wewe una judge kesho na sasa mimi ndo nataka usaidizi. So you keep on judging about tomorrow and yet we have a life to live today. Unanipata?
Kabisa.
Mimi leo huyu Eric Omondi leo ameona mama ana shida, anamsaidia.
Amsaidia.
Wewe tayari unasema, oh, akiingia kwa siasa, we have 4 3 years bana, 2 years remaining za kupiga campaign.
Za kupiga hiyo story za siasa.
Hata akiingia, hata Jalango alikuwa hivyo hivyo akasaidia, na baadaye ni sawa, akifanya asifanye pia you will judge akishaingia.
Lakini sasa kulingana na ile anayofanya saizi, we have to appreciate bana.
We have to appreciate what he's doing now bana.
Tumpatie maua yake kabla hatujachelewa.
Tumpatie maua yake bana. Kabla mtu anajinyima usingizi, anaenda Kisii huko kulala ili ajenge hiyo bridge.
Tusisubiri mtu atune ndio tuanze wajua ilikuwa.
Niliona aliweka mpaka mataa ili aingie live kuchanga.
Changisha.
Unaona bwana, baada ya kama siku 2 namuona yuko sijui Nairobi, sijui kuna nyumba sijui imevunjwa. That means jamaa halali. Tumpatie maua yake bana, na akuona familia na akona mke ama akona demu, akona familia na akona watoto afaa waangalie watoto wake wenye binafsi, but anachukua hii time ya kuangalia watu wengine bana.
Tumpatieni maua yake, ana deserve bana.
Tumpatie maua yake tafadhali.
Tumpatieni maua yake, tumpatieni maua yake.
Na Kenyans tusiwe that mean bana.
Kweli kabisa.
Tusiwe that means.
Watu wanaichukulia personal sana, ma haters, lakini lazima waweko.
Yeah. Hiyo ni lazima.
Ma haters lazima waweko.
Not everyone will love you.
Sema sasa ile kitu nao wajua pia haiwezi enda mbali kama watu hawata support. Ni kitu nzuri, ni initiative nyingine safi sana.
Yeah. Lakini watu wana support kwa sababu at the end of the day wale ambao wanachanga,
Ni wengi kuliko wale wana criticize.
kwa sababu that means hiyo clout ambayo mnasema ana stand clout, eh?
Yeah, by the way.
Hiyo clout ndio inafanya mpaka watu wanamfuatilia na wanachanga and he's doing what he's doing.
Kabisa.
Hatumii pesa yake binafsi sana, anatumia pesa za nyinyi ambao wale watu ambao wanaona kazi yenye anafanya.
Na uzuri sasa ile pia inaenda mpaka international stuff.
US kwanza, mostly watu wa US ya watu wa shout out watu wa US, watu wa abroad, diaspora people, pia watu wa Qatar kina bana, shout out to them bana, shout out sana mazee.
Watu wa international wanachangisha sana, by the shout out sana. Watu wa diaspora yani. Watu wanachangisha sana kabisa.
Yeah, watu wanafanya kazi amazing sana huku nje bana.
Amazing sana. So kabisa. Of which ni kitu poa tunaangalia.
Yeah.
Lakini sasa tukapata watu kama wale kama wanne watano wenye roho ya utu, ndio inakuwa vizuri zaidi, nchi itakuwa inaendelea. Lakini kama saizi ukiangalia watu wa diaspora wanalia, of course rate zinapanda sana. Rate zinapanda na hii rate kupanda ni kuanzia jamaa wetu aingie huyu bana Mr President, tangu aingie yani kila mwezi ngoma ya panda tu, ngoma ya panda haishuki.
Mr. President bana, tangu ingie sasa jua hii issue ya kuwa vitu vinapanda bro, vitu vinapanda, rate inapanda bro, rate inapanda juu mzee, kila mahali mzee.
Rate inapanda sana na ni kila mahali sasa. All people who are in diaspora countries zote watu wana face hiyo kitu.
Okay, wewe utaona kama mtu kama mimi nitaona kama ni faida kwetu kwa sababu the cash ambayo tunapata ni nyingi ambayo, lakini ukiconvert pesa ya Kenya alafu utume home, wale watu wa home sasa ndo nakipatapata, kwa sababu pia mashamba zinapanda, shamba zinapanda, vyakula vinapanda, ukiangalia sijui investment, transport, kila kitu, mafuta.
Matumizi. Vyakula vapanda, transport sijui nini chapanda.
So wewe ambao uko diaspora unaona, ah, hii pesa ni ndefu, lakini hii hela si ndefu.
Kituma nyumbani kule hivi yaonekana tu pesa ya kawaida.
Ukituma home, mtu wa home ndo anateseka, anakwambia bado haitoshi.
Haitoshi, na tutazidi kutuma pesa mpaka tusikie kisunzi.
Tutazidi kutuma pesa kwa sababu wewe ukipiga hesabu kama sukari sahii ndio kama nilikwambia sukari 400 sijui kilo 2 ama sijui 100, mzigo sijui kilo 1 sijui 400, hebu piga hesabu bro, mafuta imepanda, so hectic, vitu sahii havikai poa, they are not in good condition bana.
Haya, wasikia muziki wenyewe huo. It's so hectic yani bana. It's so hectic. They are not in good condition. So hayo ndo mambo ambayo yapo of course kwa wale ambao mnafuatilia mitandao, na of course kwa wale watu wa diaspora, sisi kazi yetu ni kufuatilia mitandao, japokuwa challenge kubwa ambayo tunapata sisi ni kwenye upande wa kwa nini hii no rates zikipanda za cash, dola ikiongezeka ama ikishuka, huko ndo sana sana sisi inatu affect. Lakini sasa watu ambao mko ground hapo nyumbani ambao mwa face the reality, yani inakuwa tena pia ndo kama nyinyi mnavyoona vitu vinavyofanyika.
Yeah. Hiyo reality hiyo.
So ni sisi yani tujue twajua kucope vipi na hii situation.
Sasa unajua sasa ukipiga mahesabu kama sasa kwa mfano mimi pesa yangu naiweka kwa bank.
Mimi najua daily ama kwa mfano kila mwezi nikiweka kama 20,000. Hiyo 20,000 baada ya miaka kama mitatu venye huyu rais wetu yuko kwa kiti na venye anasema vitu vina, yeye anasema I'm heading on the right direction. Lakini sasa sisi tukiangalia hiyo pesa yangu nikisema niko na laki zangu 3 laki 4, nikienda home bro, hiyo kama tu 200, 250 ama 300.
Si ndio?
Na wewe uko na laki 4 lakini ni kama so umejirudisha nyuma bro.
Umejiregesha nyuma yenyewe.
Yeah, so vitu vinapanda and things are going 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 up.
Zenda shagala bagala wanakuambia.
Vitu vinashagala bagala mzee, si mchezo, mambo ni mingi.
Mambo ni mingi, mambo ni mingi, mambo ni mingi na muda ni mchache. Of course African Cup inaendelea, AFCON, na tumeshuhudia ma incident kibao hapo katikati yametokea, ma complaints, lawama, marefari, federation nzima inalaumiwa.
Eh bana, Federation nzima. Mi nasema wanaolaumu ni kuwa unajua watu hawakai wakijua hao ma players wanadhani kuwa itarudia pale pale. Bro, things are changing. Players, clubs ama players wanacheza, wanajituma. Everyone want that cup. So wewe niambie ati wewe kama ni kwa mfano kama Senegal venye walitolewa wakaanza kulalamika, Morocco walivyotolewa wakaanza kulalamika, wakasema sijui ati oh, sijui hii federation iko corrupt nini. Listen bro, wewe umecheza boli ukalishinda, shukuru Mwenyezi Mungu. Yule ambaye ulimtoa last time anakuja na machungu akisema next time mimi nitalishinda. So piga hesabu yale machungu na zoezi yenye atafanya, ile spirit anakuja nayo.
Sasa unajua kuna watu wanaona kama ambaye wao ndo wana deserve kushinda, wengine hawa deserve kushinda.
Now that's where we are going wrong.
Yani hivyo ndo watu wanaona. Mkishindwa nyinyi kuna corruption. Nyinyi mkishinda iko fair, hakuna corruption.
Azizi. Sasa basi kwanza nasikia Morocco pia wali complain kuhusu referee. So aliwauma sijui penalty, Amrabat kupewa red card sijui nini, lakini mimi nasema kitu moja.
Wakasema referee aliwauma, penalty ya Amrabat ile nini.
Okay. Huyu nini vile coach wa Tanzania. Ndo swali ya hapo.
Yeye pia yuko sawa.
Alikuwa iko sawa ama alikuwa iko ana makosa?
Wakitolewa wao kuna makosa, lakini tukitolewa sisi wanyonge wanyonge huku hakuna shida.
Ndio hiyo sasa. Huyu coach wa Tanzania ni Amrish ama?
Delamroch.
Delamrush alikuwa iko sawa ama alikuwa iko na makosa?
Ndani ya.
Hiyo ndio swali nilikuwa nataka niulize.
Hilo ni swali ambalo wewe pia tuambie hapo kwenye comment section, labda ulionaje kama ni mtazamaji wa mipira. Of course, sio kila mtu anaangalia mpira, lakini wale ambao tunaangalia mpira nadhani tutakuwa unajua tunamaanisha nini. Na hivyo ni vitu ambavyo vinatokea hata Europe. Europe pia vitu kama hivyo vinatokea, errors ziko, na especially kwenye awards, zikitokea awards mtu asipopata yeye anaanza kusema oh, awards haziko value, hazina value and stuff nini na nini, vitu kama hivyo.
True, true, true. True, true. Kwanza ukipiga hesabu kwa sisi ambao tunapenda kufuatilia mpira sana, ukiangalia kwa mfano kama last season watu wanasema Cristiano alifunga bao 50, Messi alifunga sijui bao moja ama sijui MLS sijui alifunga bao 2, lakini bado akapata the best player of the year kwa sababu ya World Cup.
Of the nini, sababu ya World Cup.
Sasa watu walikuwa wanafanya fun, haina value ya Ballon d'Or haina value tena.
Wengine wanasema World Cup haina value tena, wengine wanasema Ballon d'Or haina value tena, vitu viko rich.
So unapiga hesabu watu walikuwa na
Nikishinda mimi iko sawa, ukishinda wewe iko rich. Yaani hivyo ndio iko.
so
Unajua mtu, alafu pia mashabiki wanakuwaga na favorite players wao.
yeah. True, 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 true.
Sasa yule player wake asiposhinda, yaona yani kitu hapana, huyu jamaa ndio ya deserve.
True, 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 true. True, true, true. True, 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 true.
Yeah, lakini sasa ukiangalia wale wenyewe kuna vitu vingi wanaangalia, wao wenye mchezo wenyewe kuna vitu vingi wanaangalia.
True, true, true. Kama mimi mwenyewe pia mimi nina mtu ambao na mind sana akicheza boli. Mimi unatakaga mpaka leo yani yeye ndo awe akishinda tu, lakini mwisho wa siku hawezi shinda yeye kila kitu.
Ashinde. Hawezi shinda yeye kila kitu, lakini sasa pia huwezi sema ati kitu haina value kwa sababu yeye hajashinda.
So ni tukubali tu tukisonga mbele.
Ukubali tu matokeo, na watu wengine pia wana deserve kushinda of course. Ndio maana inaitwa competition. Haimaanishi competition basi wewe yule una expect ashinde ndio yeye ashinde.
Waambiwa records zimewekwa pale, they are meant to be broken.
Ya kabisa.
Yeah, so hizo records unasikia mtu amevunja records sijui nini, those records are meant to be broken. So kama wewe umeshinda kikombe leo, mwingine aje akishinda mara yake ya kwanza, usiseme amebebwa, si kubebwa.
Siku hizi kwa teams nyingi kama akina Leicester tumeona wameshinda Premier League na relegation piu.
Yeah, Leicester papo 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 wakapenya. Na akarudi relegation. Sasa hiyo si kubebwa.
Kabisa wako chini.
Yeah.
Huwezi sema ati ligi mbaya ama ligi corruption ama nini.
Ah, zi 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 zi. It's not corrupted.
That is how it goes yani. Vitu huwa zinapanda na zinashuka, ni kama graph.
Yeah.
Saa zingine inaenda hivi, saa zingine inaenda hivi, saa zingine inaenda hivi, yeah.
Yeah, ni tukubali tu, tukubali tu, yeah, tukubali matokeo.
Kubali matokeo. So I think for today we can sema thanks for watching kwa wale ambao mmetufuatilia mpaka hapa ambapo tumefika. Sijui mwanangu una kitu gani cha kuongezea kwa wanetu hawa?
Yeah. Ah, for me nilikuwa na kitu cha kuongezea kwa wetu wa 1994, lakini mostly nilikuwa nataka kuongelea kuhusu watu wa Gulf.
Mimi yani hii session yangu ambayo naongelea sasa hii ni kuhusu watu wa Gulf, please. Watu wa Gulf tusiwe relaxed sana. Sawa, tusiwe relaxed sana, tusikae tu vitandani tulale, tuende kazi turudi, tushike simu tuangalie movie. What we need to do ni tuingie katika hizo sites tuangalie other opportunities. Kama ni wale ambao wanaenda kusomea sijui ni vile safety, induction, driving, endeni.
Safety, sijui driving.
Mimi kwanza hata mi hupenda sana watu nini vile hao mademo ambao wako makadama.
Oh, sana sana makadama Saudia huko sana sana.
Makadama, makadama. Mimi shout out to all kadamas, mzee mnang'ang'ana. Those ladies are working extra hard, eh?
Kabisa.
Wana make sure mimi nita sacrifice my 2-3 years, eh? Nikienda home sirudi hapa tena. Where do they go?
Kabisa.
Either wafungue biashara, sawa, either warudi tena kwa agent, bana agent angalia, take me back to Canada, ama either rudi kwa agent, ambia agent fanya angalia, nipeleke zangu Doha ili ni mimi niwe cleaner, ili niwe free, ndo niangalie opportunities zingine zaidi.
Ama Dubai nini. Opportunities zingine kabisa kabisa.
Unanipata? The more uko free, kama sasa venye sisi ambao tuko free, the more uko na chance ya kuangalia opportunities zingine zaidi mzee. So please tusiwe relax sana.
Yeah, kabisa. Na tuko na access ya hivyo vitu. Of course siku hizi waweza kusoma hata online.
Access zipo. We unasikia sijui kuna watu sijui wanaenda kwa meli. Ukisikia opportunities za meli pia jaribu.
Sema watu wanauoga sijui.
Ukisikia sijui kuna watu sijui wana apply green card, nenda ujaribu. Huwezi jua utachomokea wapi. Tumeona watu wengi wametoka hapa wameenda zao Amerika, Canada. Jiulize waenda vipi? Through these things wamepata opportunity, hawalalishi. Mtu anakuja kama cleaner, alafu akapata chance akaenda kufanya kazi kwa hoteli. Papa, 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 ashaongea ongea na watu vizuri, akajichanganya, mara akapata training kidogo, yeye ni chef.
Ndio ameenda. Lazima tuboreshe PR yetu pia.
Chef,
PR tuiboreshe.
yani wewe boresha PR na usiwe relax. Unapata watu wame relax, wamekuja huku, mimi nishafika, naenda zangu kuchukua chain zangu, navaa vikali, naenda zangu kuenjoy, labda kwa mfano naenda zake Doha, Afrowood hapo hivyo, kupiga sherehe, kupiga picha ili kuchangisha watu ma KFC.
Na Doha. Kapige picha.
Yes, it's okay. Hiyo ni life yako umejitakia, but please don't be relaxed, kwa sababu mwisho wa siku hapa tunaishi na contract. Contract ikiisha unarudi nyumbani kwa mawe. Watu wengi ambao tuko huku, tuko Gulf, contract ikiisha 100% sure watu hawajajipanga, wanarudi nyumbani kuumia.
Kweli.
So unafaa ujipange psychologically, unafaa ujipange pia, si ati useme ati uchukue opportunity zingine, pia ujipange kuwa ukijua mimi nikienda home naenda kufanya nini. Ulikuja na dream, so hiyo dream isilale ukifika huku. Dream iendelee na ufikirie vitu mob zaidi.
Tujitoe kwenye comfort zone.
Jitoe katika comfort zone. Hata ukifutwa kazi leo. So many people wakifutwa kazi leo huwa wanalia.
Mtu apagaa.
Hiyo pagawa kwa sababu gani? Anajua mimi ndio hivyo.
Naanzia wapi mimi?
Naanzia wapi? So jitoe katika comfort zone. Hata ukisema ufutwe kazi leo ukirudi nyumbani, you are still okay. Ni sawa watu wangu wa Gulf bana. Wanangu wa Gulf bana, wanangu wa 1994, mimi nimefurahi sana kwa kunisikiza. Tukutane tena once again.
Kabisa, na ndo kama hivyo tumemaliza.
Yeah.
Till next time. See you guys.
Peace.